Ya ku.
Mheshimiwa,
Hicho ni Mtanga, kijiji cha Mtanga, vijiji vingine vyote tumeshapata umeme. Kwa hiyo kilichobakia ni maeneo madogo madogo ya vitongoji kuwapelekea. Kwa hiyo tunakushukuru sana waziri na timu yako kwa namna ambavyo mnatujali kupitia rais wetu. Mwisho, watu wa NIDA, waziri mwenye dhamana yuko hapa.
kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
Basi baada ya maelezo haya naunga mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, atafuatiwa na Mheshimiwa Magdalena Hamis Sakaya. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha kuweza kusimama leo kuweza kuchangia bajeti iliyopo mbele yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, maendeleo sio upepo. Upepo huwa hauonekani. Lakini yakifanyika mambo ambayo yana maslahi mapana na wananchi wa Tanzania na watu wanaona, hatuna budi kupongeza. Mimi naomba tuipongeze serikali katika hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, si vibaya kupongeza kwa mambo ambayo yanaonekana. Mimi nitoe mfano mdogo tu hapa katika mkoa wa Dodoma ambao sisi waheshimiwa wabunge tupo. Leo hii Dodoma imebadilika sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ukipita mitaani, ukipita barabara unaona mabadiliko. Lakini katika maeneo yetu ambayo Mheshimiwa Naibu Spika tunakotoka, tunaona namna ambavyo vituo vya afya, barabara, majengo ya shule yanavyokwenda. Sasa si vibaya hata kidogo Mheshimiwa mbunge unaposimama na kuanza kusifia. Mimi nadhani ni wajibu wetu sisi wabunge kuweza kusema yale mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri, imesheheneza mambo mengi sana. Imegusa kila eneo na hususani mambo ambayo yanagusa wananchi. Tukianzia kwenye vituo vya afya, hospitali za wilaya, yote yameonyeshwa hapa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina ushauri ambao naomba Mheshimiwa Waziri auchukue. Mimi ni mjumbe wa kamati ya PSC na nilipata bahati ya kutembelea baadhi ya hospitali za wilaya ambayo serikali ilitoa shilingi bilioni 1 na milioni 500. Moja changamoto ambayo mimi nilishuhudia na ni jirani tu hapa kwenye hospitali ya Mtera ni kwamba tuliona kwamba hospitali ile imejengwa kwa force account, jambo ambalo ni nzuri kabisa, gharama ilikuwa ni ndogo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuzingatiwa na pengine kama yangezingatiwa leo hii hospitali hizi za wilaya zingekuwa zimeweza kazi. Na mfano mmoja ni kwamba katika majengo yale hatukuzingatia nyumba za madaktari, hatukuzingatia mochwari au nyumba za kuweka maiti. Mimi naomba sasa kwa maeneo yale ambayo Mheshimiwa Waziri yana hospitali za wilaya, angalieni maeneo haya. Hatuwezi kuwa na hospitali ya wilaya bila kuwa na hospitali ya mganga. Hili ni jambo la kuzingatia sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba pia na nyumba za wahudumu ni mambo ambayo tutakiwa tuyazingatie. Kama serikali kuu haiwezi kutoa hela, basi tuangalie namna ambavyo halmashauri zetu zinaweza zikatoa pesa ili kwamba hospitali ya wilaya ikamilika, basi na nyumba za wahudumu ziweze kupatikana. Eneo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu maeneo mengi Tanzania yamepata mvua za kutosha. Na nichukulie mfano katika wilaya yangu ya Kilindi, mvua zilianza mwezi wa 10 hadi leo hii mvua zinaendelea kunyesha. Mvua ni baraka kwa Watanzania, mvua ni baraka kwa wakulima, lakini pia zimeharibu sana miundombinu. Mimi ni muombe waziri mwenye dhamana kupitia TARURA, hebu angalieni maeneo ambayo mvua zimekuwa ni nyingi sana, timu zipite kwenda kuangalia, kwa sababu wakulima hawa watapata mazao ya kutosha, lakini mazao haya yatapita wapi kama barabara zitakuwa hazipitiki? Mimi nitoe mfano mmoja Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba nina barabara kubwa ambazo takriban miezi mitano sasa hivi hazipitiki. Kuna barabara ya Kwinji Muungano hadi Kilindi Asilia. Ni eneo ambalo lina uzalishaji mkubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ni eneo ambalo hata pikipiki haipitiki.
Mheshimiwa Waziri, uliniahidi ukaniambia kwamba timu yako itapita wilaya ya Kilindi kufanya tathmini kuona maeneo ambayo yameharibika. Hadi leo nazungumza hapa Mheshimiwa Waziri ni kwamba watu wako hawajafika. Nikuombe kwa heshima kubwa sana. Najua waziri wewe ni msikivu, najua serikali inasikia. Maeneo hayo ambayo nimeyataja hayawezi kupitiwa. Lakini lipo eneo lingine ambalo pia ni muhimu sana, ni barabara ambayo inaunganisha wilaya ya Kilindi na Simanjiro kwenye kata Saunyi. Pia ni miezi 6 haipitiki. Barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika ni barabara muhimu sana kwa sababu ina pori tengefu la Handeni, ni pori ambalo lina wanyama sana na eneo la utalii. Mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri tuangalie namna ambavyo barabara hizi zinaweza kutengenezwa ili ziweze kupitika. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba nilibahatika mwezi wa 3 mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara kwenye jimbo langu la Kilindi. Na katika maeneo Mheshimiwa Naibu Spika ambayo alipita ilikuwa ni kwenye kata ya Kwediboma ambayo Mheshimiwa Waziri alitupatia shilingi milioni 300. Ni kweli kabisa kwamba fedha hizo zimefanywa kazi nzuri, lakini kituo kile hakijakamilika. Na bahati mbaya zaidi Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya Kilindi ina vijiji 102, vitongoji 611, tarafa 4, tuna kituo cha afya kimoja tu ambacho kinafanya kazi. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu tuongezee shilingi milioni 200 ili kituo cha afya cha Kwediboma kiweze kufanya kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna tarafa na kata ya Tunguli ambayo ina umbali takriban kilomita 200. Wananchi hawa ili waweze kufika kituo cha afya cha Songe ambayo ni makao makuu ya wilaya, wanatumia au ni umbali wa takriban kilomita 240. Mimi nadhani kuna umuhimu wa hali ya juu sana kwamba kata hii ya Tunguli ambayo iko karibu kabisa na wilaya ya Gairo tuweze kupatiwa kituo cha afya. Mimi kwa mawazo yangu ukiniuliza, nitakuambia vituo vya afya ni bora zaidi, kwa sababu vikiweza kujengwa katika ubora unaotakiwa kama ambavyo tunaviona vilivyojengwa sasa hivi, tuna uhakika kabisa wa kusogezea wananchi huduma hii badala ya kujenga hospitali wilaya. Japokuwa sipingi hospitali wilaya kwamba ina umuhimu, lakini kwangu mimi kuniuliza mbunge wa wilaya Kilindi, nahitaji zaidi vituo vya afya kwa sababu ndivyo ambavyo vinaweza vikahudumia wananchi wangu na kuweza kufika kwa wakati. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni ushauri. Ni ushauri juu ya watumishi katika halmashauri zetu. Imejengeka ni kwamba watumishi wanatakiwa waweze kuhama baada ya pengine miaka 5 au 6, lakini kuna baadhi ya watumishi katika baadhi ya halmashauri zetu ni kwamba watumishi wanakaa miaka hadi 20. Jambo hili halina afya hata kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Halina afya hata kidogo, kwa sababu wakati mwingine halimfanyi mtumishi aweze kufanya kazi wala kujifunza mambo mapya. Mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri, angalia, pitia halmashauri zako zote. Mimi nitoe mfano katika halmashauri ya wilaya Kilindi, tuna watumishi wamekaa miaka 20, miaka 18 wilaya hiyo hiyo. Watumishi hawa hawajifunzi jambo lolote lile, hawapati changamoto mpya, hususan katika sekta ya elimu. Wakati mwingine unaona kwamba elimu katika baadhi ya maeneo yetu ufaulu wa wanafunzi hauendi sawa. Mwalimu amekaa shule moja miaka 15, 20, hajajifunza jambo, anaona mazingira ni yale yale. Mimi nikushauri sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hebu liangalie hili katika mtazamo ambao unaweza kutusaidia. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI aangalie namna ambavyo force account ambavyo inavyotumika. Force account ni nzuri, lakini nadhani elimu haijaenda sawa sawa, hususan kwa wakurugenzi, na sisi kama wabunge tunao wajibu wa kueleza nini dhana ya force account, kwa sababu force account inatakiwa isaidie kupunguza gharama, lakini wananchi wanakuwa hawaelewi force account. Mimi naomba hili pengine utengeneze waraka maalum uende kwa wakurugenzi waweze kueleza nini dhana ya force account, kwa sababu wananchi hawaelewi. Na ikiweza,
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana, shukrani.
Asante sana Mheshimiwa.